Katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Disemba 2024. Tukianza na hali ya uchumi, serikali imeimarisha uchumi kupitia uwekezaji katika nishati, maji, afya, elimu na usafirishaji, ambapo kiwango halisi cha ukuaji wa pato la taifa kimeongezeka kutoka asilimia 4.8 mwaka 2020 hadi asilimia 5.1 mwaka 2023 na kinakadiriwa kukua kwa asilimia 5.4 mwaka 2024. Serikali imeondoa kodi zisizo na tija ili kuchochea maendeleo. Katika kupambana na umaskini na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, serikali inaendelea kupambana na umaskini kwa kusimamia programu mbalimbali ili kuinua ubora wa maisha. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, mafanikio mbalimbali yamepatikana ikiwemo kutoa huduma za TASAF kwa kaya za walengwa 1,357,965 katika vijiji, mitaa na shehia 17,260 Tanzania Bara na Zanzibar. Pili, kutekeleza miradi 17,421 ya sekta za afya, elimu na maji na kutoa ajira za muda kwa kaya za walengwa 662,374 Tanzania Bara na Zanzibar. Tatu, kutoa mikopo isiyo na riba ya shilingi bilioni 240.9 kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na nne, kutoa elimu ya ujasiriamali kupitia programu maalum kwa vijana 164,443 waliomaliza taasisi za elimu ya juu na kati.
Kwa upande wa sekta ya fedha, mafanikio yafuatayo yamepatikana katika sekta hii. Ya kwanza, akiba ya fedha za kigeni imefikia dola za Marekani bilioni 5.05 zikitosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kwa miezi 4.1. Ya pili, mauzo ya bidhaa za nje yameongezeka kutoka dola bilioni 8.81 mwaka 2020 hadi dola za Marekani bilioni 14.66 mwaka 2024. Tatu, wastani wa mapato yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yameongezeka kutoka shilingi trilioni 1.47 Novemba 2020 hadi shilingi trilioni 2.37 Novemba 2024. Nne, mikopo ya shilingi bilioni 693.9 imetolewa na serikali kwa wanufaika zaidi ya milioni 1.7 katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Mtaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB umekuwa kutoka shilingi bilioni 60 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 438 mwaka 2024.
Na kwa upande wa ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji katika kuimarisha mazingira ya sekta hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo. Mosi, sheria 62 zimefanyiwa marekebisho huku ada na tozo 374 zisizo na tija zikifutwa. Pili, mfumo wa dirisha moja umeunganishwa kwa kujumuisha taasisi saba za serikali ili kurahisisha uwekezaji, ambapo kwa sasa vibali vya uwekezaji vinapatikana ndani ya siku 3. Tatu, miradi 1282 yenye thamani ya dola bilioni 15.1 imesajiliwa na inatarajiwa kuzalisha ajira 248,309.
Na sasa tujielekeze katika sekta za uzalishaji. Tunaanza na kilimo. Katika kipindi cha Novemba mwaka 2020 hadi Novemba 2024, serikali imetekeleza mikakati iliyolenga kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao, kuboresha vyama vya ushirika, miundombinu ya umwagiliaji na upatikanaji wa pembejeo. Mafanikio makubwa ni kama ifuatavyo. Moja, serikali imeimarisha mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani ambapo vyama vya ushirika vimeongezeka kutoka 2150 mwaka 2020 hadi 4060 mwaka 2024. Mazao yaliyouzwa ni pamoja na choroko, dengu, mpunga, mbaazi, kahawa, korosho na pamba. Mbili, serikali imewezesha mchakato wa kuanzisha benki ya ushirika ambayo iko katika hatua za mwisho ikiwemo kufikia lengo la ukwasi wa shilingi bilioni 50. Tatu, kuongezeka kwa wanachama wa vyama vya ushirika kwa asilimia 42.4 kutoka vyama milioni 5.9 mwaka 2020 hadi vyama milioni 8.4 mwaka 2024. Nne, kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka tani milioni 18.6 mwaka 2020 hadi tani milioni 22.8 mwaka 2024. Uzalishaji huo umechagizwa na kuongezeka kwa upatikanaji wa mbolea kwa asilimia 107 kutoka tani 586,604 kwa mwaka 2020 hadi tani milioni 1,213,729 kwa mwaka 2024. Tano, Kuongezeka kwa ujenzi wa miundombinu ya eneo la umwagiliaji kutoka hekta 561,383 mwaka 2020 hadi hekta 983,466, sawa na asilimia 82 ya lengo la ilani ya uchaguzi ya CCM la kufikia hekta milioni 1.2. Ongezeko hilo limetokana na kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa skimu mbalimbali za umwagiliaji zikiwemo skimu mpya 34 zenye jumla ya hekta 31,773 ikijumuisha skimu ndogo 11 zenye hekta 2481, skimu za kati 16 zenye hekta 13,520 na skimu kubwa 7 zenye hekta 15,772. Sita, ujenzi wa mabwawa mapya 19 yenye uwezo wa zaidi ya mita za ujazo milioni 131.53 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Saba, kujengwa kwa maghala 42 yenye uwezo wa kuhifadhi tani 49,000 za mazao na vihenge vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 190,000 za mazao na hivyo kuchangia juhudi za serikali za kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Nane, kufunguliwa kwa masoko mapya 10 ya kilimo kwa mazao kama vile vanila, karafuu, pilipili manga, nanasi, kakao, tumbaku, ndizi na parachichi katika nchi za China, India, Canada, Marekani, Israel, Malaysia, Indonesia, Singapore, Uturuki, Zambia na Afrika Kusini. Tisa, vituo 45 vyenye matrekta 500 vimeanzishwa katika mikoa 15 ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija. Aidha, vijana zaidi ya 193,000 wamewezeshwa kupata ekari 491,929 kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. 10. Mbegu bora 46 zimegunduliwa na kuidhinishwa na Kamati ya Kitaifa ya Mbegu ikiwemo za mtama, viazi vitamu na karanga. Vilevile aina 11 za mbegu na miche bora ya michikichi, migomba, mihogo, minazi na pareto zimegunduliwa na mafunzo kuhusu matumizi ya mbegu bora yametolewa kwa wadau milioni 2,034,859.
Na kwa upande wa viwanda na biashara, katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM, serikali imeimarisha sekta ya viwanda na biashara kwa kuongeza thamani ya mali ghafi, kukuza ajira na kuingiza fedha za kigeni. Mafanikio mbalimbali yamepatikana ikiwemo: mosi, kuwezesha uanzishwaji wa viwanda vya sekta binafsi ikiwemo kiwanda cha sukari cha Bagamoyo chenye uwezo wa kuzalisha tani 30,000 za sukari kwa mwaka na kutoa ajira 1500 za moja kwa moja na ajira 9,000 zisizo za moja kwa moja. Viwanda vipya vilivyoanzishwa ni kiwanda cha ndege Morogoro, yani Airplanes Africa Limited, na Sapphire Float Glass kinachozalisha tani 700 za vioo kwa siku. Vile vile kuanzishwa kwa kiwanda cha mabati cha Lodhia chenye uwezo wa kuzalisha tani 75,000 za mabati kwa mwaka, kuongezeka kwa uzalishaji wa mbolea uliochangiwa na kuanzishwa kwa kiwanda cha mbolea cha Itracom kilichopo Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani 400,000 pamoja na kupanua kiwanda cha mbolea cha Minjingu kutoka uzalishaji wa tani 100,000 kwa mwaka mpaka tani 250,000 kwa mwaka. Tatu, kuhamasisha uanzishaji wa viwanda 12 vya sekta binafsi ambapo viwanda vitatu ni kwa ajili ya uzalishaji wa dawa za binadamu na viwanda 9 ni kwa ajili ya uzalishaji wa vifaa tiba na vitendanishi. Nne, kuwezesha upatikanaji wa masoko ya nje kama vile maonyesho ya Dubai Expo 2020 yaliyowezesha Tanzania kusaini makubaliano ya miradi yenye thamani ya dola bilioni 7.49.
Kwa upande wa mifugo, katika kipindi cha miaka 4 sekta ya mifugo imeimarika na kupata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa kutoka lita bilioni 3.1 mwaka 2020 hadi lita bilioni 3.97 mwaka 2024 kulikochagizwa na ongezeko la ng'ombe wa maziwa kutoka milioni 1.2 hadi milioni 1.4 mwaka 2024. Mbili, viwanda vya kuchakata nyama vimeongezeka kutoka vitatu hadi saba na kuchangia kuongezeka kwa nyama iliyouzwa nje kutoka tani 1669 hadi tani 14,701. Tatu, kuongezeka kwa mapato ya fedha za kigeni kutoka dola za Marekani milioni 2.5 kwa mwaka 2021 hadi dola za Marekani milioni 61.4 mwaka 2024. Nne, kutoa mafunzo kwa vijana 240 katika vituo vinane vilivyoanzishwa kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT. Tano, kuimarika kwa huduma za ugani kwa kuajiri maafisa 764 wa huduma za ugani katika serikali za mitaa.
Na kwa upande wa uvuvi, katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2024, sekta hiyo imeimarishwa kuelekea uchumi wa buluu na imepata mafanikio yafuatayo. Mosi, ujenzi wa bandari ya uvuvi ya Kilwa Masoko unaendelea ambapo ujenzi wa gati umefikia asilimia 90, jengo la utawala asilimia 85 na ujenzi wa sehemu ya ubaridi wa kuhifadhia samaki asilimia 65. Pili, mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi yameongezeka kutoka tani 167,256 mwaka 2020 hadi tani 199,387 mwaka 2024. Tatu, kuongezeka kwa thamani ya mazao ya uvuvi yaliyouzwa nje ya nchi kutoka dola za Kimarekani milioni 813.5 mwaka 2020 hadi dola za Kimarekani milioni 935.3 mwaka 2024. Nne, kuongezeka kwa mapato ya fedha za kigeni kutoka dola za Kimarekani milioni 2.5 mwaka 2021 hadi dola za Kimarekani milioni 61.4 mwaka 2024. Tano, kukopesha wananchi 1213 jumla ya vizimba 222 kwa ajili ya kuimarisha ufugaji wa samaki ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.29 imetumika. Sita, kusambaza boti 160 kwa wanufaika 3163, kati yao 1008 ni wanawake na wanaume ni 2155. Na saba, kutoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.44 na mafunzo ya uongezaji thamani ya zao la mwani kwa wakulima 1738.
Sekta ya nishati. Serikali imeimarisha vyanzo vya nishati na miundombinu ya mafuta na gesi kati ya Novemba 2020 na Disemba 2024. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya CCM, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Mradi wa Julius Nyerere Hydropower umefikia asilimia 99.55 na unatarajiwa kufikia megawati 2115 baada ya kukamilika. Kwa sasa umeme megawati 1410 unaozalishwa na mradi huo umeingizwa katika gridi ya taifa na umeanza kutumika. Mbili, njia ya kusafirisha umeme kilovoti 400 yenye urefu wa kilomita 160 kutoka bwawa la Nyerere hadi Chalinze umekamilika. Tatu, kuongeza uunganishaji wa umeme kwenye taasisi zinazotoa huduma kwa jamii zikiwemo elimu, biashara, pampu za maji, vituo vya afya na nyumba za ibada kutoka taasisi 23,140 kwa mwaka 2020 hadi taasisi 49,123 kwa mwaka 2024. Nne, kuunganisha umeme kwenye vijiji 12,278 kati ya vijiji 12,318 sawa na asilimia 99.67 na vitongoji 32,827 kati ya vitongoji 64,359 sawa na asilimia 51. Miongoni mwa vijiji na vitongoji vilivyonufaika ni pamoja na vijiji vya mkoa wa Kigoma ambao tarehe 17 Oktoba 2024 tulishuhudia Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiongoza kuzima jenereta la mafuta na kuwasha umeme baada ya mkoa huo kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Tano, kuunganisha gridi ya taifa ya Tanzania na gridi za nchi jirani za Kenya kupitia mradi wa Backbone Transmission Power Investment Project wenye msongo wa kilovolt 400 na Burundi na Rwanda kupitia mradi wa Rusumo wenye megawatt 80. Sita, kuendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki yani EACOP ambao kwa ujumla umefikia asilimia 52.5 na kuzindua na kuanza kutekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 2030. Hivi sasa, ndugu mwenyekiti, dunia nzima inakutambua wewe Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuwa kinara wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mwezi Mei 2024 ulizindua mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambao unatoa mwongozo wa kitaifa wa kuhamasisha asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034.
Na hapa nataka niseme kwamba ni lazima tuende na nishati safi ya kupikia kwa maendeleo ya nchi, kwa maendeleo ya jamii yetu, kukinga haki za wanawake. Ukimsogezea utakuwa umempunguzia muda, umempunguzia na zile sulubu zinazompata, na hivyo atapata akili ya kufanya jambo la kiuchumi limfae mwenyewe. Kama ni kusuka makawa, kama ni kushona nini, atafanya, atajijenga kiuchumi.
Kupitia utekelezaji wa mpango huu, nyumba 1551, viwanda 57, magari 5000 na taasisi 9 zimeunganishwa na mfumo wa gesi asilia nchini. Aidha, mitungi 87,100 ya gesi ya kupikia na majiko banifu 4200 yameshaanza kusambazwa. Vilevile, serikali imeendelea kujenga miundombinu ya kusambaza gesi asilia na kufunga mifumo ya kupikia katika taasisi zinazohudumia watu zaidi ya 300 kama vile shule za sekondari, kambi za jeshi na magereza. Aidha, mitungi 452,455 na majiko banifu 200,000 yenye ruzuku ya asilimia 25 hadi 50 yamesambazwa katika kaya zilizopo katika maeneo ya vijijini.
Na kwa upande wa sekta ya madini, serikali imeimarisha sekta hiyo kwa kuweka mazingira wezeshi ili kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha miaka 4, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Mosi, kutoa leseni tano kwa kampuni tano za Sotta Mining Corporation Limited, yani SMCL, wilayani Sengerema, Tembo Nickel Corporation Limited, yani TNCL, wilayani Ngara, Faru Graphite Corporation Limited, yani FGCL, wilayani Mahenge, Mamba Minerals Corporation Limited wilayani Songwe na Nyati Mineral Sand Limited wilayani Pangani, ambazo zimeiwezesha serikali kukusanya shilingi trilioni 2.64. Pili, makusanyo ya maduhuli ya serikali yameongezeka kutoka shilingi bilioni 624.61 mwaka 2021 hadi bilioni 753.82 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 20.7. Tatu, kuanzishwa kwa kiwanda cha kusafisha na kuongeza thamani ya dhahabu cha Geita chenye uwezo wa kusafisha kilo 600 za madini kwa siku. Nne, kununua mitambo mitano ya uchorongaji wa madini iliyowanufaisha wachimbaji wadogo na kutoa mafunzo kwa wachimbaji 750,348 kuhusu leseni za madini, usalama migodini, utunzaji wa mazingira, masuala ya baruti na biashara ya madini. Vilevile imetoa leseni 30,191 za uchimbaji mdogo wa madini. Na tano, kuanzisha vituo 65 vya ununuzi wa madini katika mikoa 30 ya kimadini na kufanya jumla ya vituo vya ununuzi wa madini kufikia 105.
Sekta ya maliasili na utalii. Serikali imeendelea kuimarisha utalii nchini kwa kusimamia ipasavyo mikakati ya kukuza vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo hifadhi za wanyama, misitu ya mazingira asilia, utamaduni, fukwe na malikale. Vilevile imeendelea kutunza maliasili za nchi na mazao yatokanayo na maliasili, hususan wanyamapori, misitu na nyuki, ili kuchangia kikamilifu ukuaji wa uchumi nchini. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, sekta ya maliasili na utalii imepata mafanikio yafuatayo: Moja, kutangaza vivutio vya utalii kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour ambayo wewe ndugu mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan umeshiriki kuiandaa. Pia imetengenezwa filamu nyingine ya Amazing Tanzania yenye hadhi ya kimataifa kwa lengo la kuvutia watalii hususan soko la China. Filamu hiyo imerekodiwa na wewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na mcheza filamu nguli wa China ajulikanaye kwa jina la Jing Dong. Mbili, mikakati mingine iliyotumika imehusisha watu maarufu, yani Tourism Goodwill Ambassador, maonesho na misafara ya kutangaza utalii, yani road shows, channel maalum ya kutangaza vivutio vya utalii Tanzania, yani Tanzania Safari Channel, ofisi za ubalozi na kushiriki maonesho ya biashara na utalii ya kitaifa na kimataifa. Jitihada hizo zimewezesha kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka watalii 620,867 kwa mwaka 2020 hadi watalii 1,924,240 mwezi Novemba mwaka 2024. Vilevile, mapato yatokanayo na shughuli za utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 700 kwa mwaka 2020 hadi dola za Marekani bilioni 3.3 kwa mwaka 2024. Tatu, serikali imeendelea kushirikiana na sekta binafsi yenye mtandao mkubwa katika soko la utalii wa meli kimataifa ili kukuza utalii wa meli. Utekelezaji wa mikakati hiyo umechangia kuongezeka kwa idadi ya meli za kitalii kutoka meli 4 mwaka 2020 hadi meli za kitalii 37 zenye jumla ya watalii 32,112 zilizoingia nchini katika mwaka 2024.
Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM, sekta ya ardhi imepata mafanikio mengi ikiwemo yafuatayo.
Mosi, kutenga hekta 137,190.29 kwa ajili ya uwekezaji chini ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Pili, kupima viwanja 538,429 katika halmashauri 90 nchini kupitia programu ya kupanga, kupima na kumilikisha, yani KKK. Vile vile kuandaa michoro ya mipango miji 30,812 katika mikoa 26 yenye jumla ya viwanja 7,241,686, ambapo ramani za upimaji 112,297 zenye viwanja 2,385,114 zimebadilishwa kutoka analojia na kuwa za kidijitali. Tatu, kupitia mfumo unganishi wa kuhifadhi kumbukumbu za ardhi, hati za kielektroniki 87,123 zimetolewa.
Na sasa tunageukia huduma za kijamii. Tuanze na afya. Sekta ya afya imeimarishwa kupitia ujenzi wa vituo vipya na kuboresha huduma, huku miundombinu na upatikanaji wa vifaa tiba vikipewa kipaumbele. Vituo vya afya vya kutolea huduma za afya 183 vimejengwa, vikiwemo vyenye uwezo wa huduma za dharura za uzazi. Hospitali za rufaa katika mikoa ya Songwe, Geita, Katavi na Simiyu zimekamilika na zinafanya kazi. Idadi ya vitanda vya hospitali imeongezeka hadi kufikia 126,209, ikiwa ni uwiano wa vitanda 2.1 kwa kila watu 1,000, karibu sawa na viwango vya Shirika la Afya Duniani. Sekta binafsi imeimarika ambapo vituo vya afya vimeongezeka kutoka 2602 mwaka 2020 hadi 2674 mwaka 2024. Upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya vya umma umeongezeka hadi asilimia 89.3. Serikali imenunua na kusambaza vifaa tiba vya kisasa ikiwemo PET CT scan, Angio Suite na MRI ambavyo vimeimarisha uchunguzi wa magonjwa katika vituo mbalimbali nchini. Mafanikio mengine ni pamoja na kushuka kwa vifo vya wajawazito kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 kwa mwaka 2020 hadi vifo 104 mwaka 2024. Vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 vimepungua kutoka 67 kwa kila vizazi hai 1,000 mwaka 2020 hadi 43 kwa mwaka 2024. Serikali pia imetekeleza mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambapo wahudumu 8,900 wamepatiwa mafunzo maalum na kuwezeshwa kutekeleza majukumu yao katika mikoa mbalimbali. Wataalamu wa afya 52 wamepelekwa masomoni kupitia mpango wa Dr. Samia Afya Scholarship ili kuongeza ubobezi katika sekta ya afya nchini.
Tukiwa katika sekta hiyo hiyo ya afya kuhusu matibabu ya kibingwa na uimarishaji wa mifumo. Katika sekta ya matibabu, serikali imefanikisha ongezeko la wagonjwa kutoka nje ya nchi, yaani utalii wa tiba, ambapo idadi yao imeongezeka kutoka 5705 mwaka 2022 hadi 10,324 mwaka 2024. Hii ni kutokana na huduma bora zinazotolewa kwa gharama nafuu nchini. Hospitali za rufaa za mikoa sasa zinatoa huduma 8 za kibingwa ambazo hapo awali zilikuwa zinapatikana tu katika hospitali za kanda. Aidha, serikali imesomesha madaktari bingwa 317 ambao wamepangiwa vituo vya kazi katika hospitali hizi. Pia shilingi bilioni 8 zimetolewa kugharamia matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi kwa watu wasiokuwa na uwezo. Huduma hizi ni pamoja na upandikizaji wa figo, upandikizaji wa uloto na upasuaji mkubwa wa moyo ambazo zimetolewa katika kampeni za madaktari bingwa zilizoandaliwa na Mheshimiwa Rais Samia na kufanyika kwenye halmashauri zote 184 nchini. Kupitia kampeni hii, wagonjwa 84,248 walipata huduma za kibingwa na wagonjwa 13,035 walipata huduma za kibingwa na ubingwa bobezi. Vile vile kambi za kibingwa na ubingwa bobezi zimefanyika katika nchi za Komoro, Malawi, Msumbiji na Zambia. Mfumo wa M-Mama umeanzishwa ukiwawezesha wajawazito kupata usafiri haraka wanapohitaji huduma za afya. Hadi Disemba 2024, wajawazito 86,235 na watoto 19,295 wamenufaika na mfumo huu. Huduma za matibabu bila malipo zimeimarishwa ambapo wazee 3,231,239 wamepatiwa matibabu bure.
Elimu. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, sekta ya elimu imepata mafanikio yafuatayo: 1. Kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 sambamba na kuboresha mitaala ambapo masuala ya elimu ya kujitegemea na maadili yamezingatiwa. 2.
Bajeti ya elimu bila ada imeongezeka kutoka shilingi bilioni 312.5 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 796.38 mwaka 2024, ambapo wanafunzi wanaonufaika wameongezeka kutoka milioni 14,940,925 kwa mwaka 2020 hadi milioni 16,155,281 kwa mwaka 2024. Tatu, miundombinu ya shule za msingi na sekondari imeboreshwa na idadi ya shule za msingi imeongezeka kutoka 16,656 mwaka 2020 hadi 19,783 kwa mwaka 2024. Vilevile shule 26 za sekondari za wasichana za kidato cha 5 na 6 zimejengwa katika mikoa 26 ili kuhakikisha wanafunzi wa kike wanapata elimu bora. Nne, vyuo vya ufundi stadi vimekamilisha ukarabati na bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 464 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 786 mwaka 2024. Na tano, mikopo imeanza kutolewa kwa wanafunzi wa stashahada wanaosoma fani za kipaumbele ikiwemo afya, sayansi na ufundi.
Na kwa upande wa sekta ya maji, serikali imeendelea kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa sera, mikakati na programu ya maendeleo katika sekta hiyo, kuendeleza tafiti kuhusu teknolojia bora zinazotumika katika kutoa huduma ya maji na kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za maji. Kutokana na juhudi hizo, mafanikio yamepatikana katika kipindi cha Novemba 2020 hadi Novemba 2024 kama ifuatavyo. Mosi, miradi 1633 ya maji imetekelezwa ikiwemo 1335 ya vijijini na 298 ya mijini. Hii imeongeza upatikanaji wa maji vijijini kutoka asilimia 70.1 hadi asilimia 79.6 na mijini kutoka asilimia 84 hadi asilimia 90. Pili, kuanza ujenzi wa miradi ya maji katika miji 28 inayogharimu shilingi trilioni 1.58 na kukamilika kwa miradi 218 kupitia fedha za mpango wa Uviko 19 umesaidia watu milioni 2.09. Chini ya mpango huo, miradi 44 imetekelezwa mijini na 174 vijijini. Tatu, kununuliwa na kuanza kutumika kwa seti 25 za mitambo ya kuchimba visima, seti 5 za mitambo ya ujenzi wa mabwawa na seti 4 za vifaa vya utafiti wa maji chini ya ardhi. Nne, kuanza ujenzi wa bwawa la Kidunda linalogharimu shilingi bilioni 329.46 ili kuhakikisha maji yanapatikana katika kipindi chote cha mwaka katika mto Ruvu ambao ni chanzo kikuu cha maji kwa jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Tano, kukamilika kwa awamu ya kwanza ya mradi wa Same Mwanga Korogwe ambao umeanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi wapatao 450,000. Sita, kuwafikia wananchi milioni 4.07 walio vijijini kupitia programu ya P4R na kuongeza mikoa inayonufaika kutoka 17 hadi 25 na halmashauri kutoka 86 hadi 137.
Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, sekta ya mazingira ilipata mafanikio yafuatayo: Moja, kutunga sera ya taifa ya uchumi wa buluu ya mwaka 2024 na mkakati wa utekelezaji wa miaka 10, yani 2024 hadi 2034. Mbili, kujenga kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa ya bahari ambacho ujenzi wake umefikia asilimia 70. Tatu, kusimamia utekelezaji wa katazo la matumizi ya kuni na mkaa kwa taasisi zote za umma na binafsi ili zihamie kwenye matumizi ya nishati safi. Na nne, kuhamasisha na kufuatilia utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya upandaji wa miti kwenye halmashauri 184 ambapo miti milioni 266.9 imeoteshwa na miti milioni 211.8 ilikuwa na kustawi.
Na kwa upande wa sekta ya miundombinu, tukielekea ujenzi, serikali imeendelea kutekeleza sera ya kuunganisha makao makuu ya mikoa kwa barabara za kiwango cha lami. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2024, kazi ambazo zimetekelezwa ni pamoja na: Mosi, barabara za lami za mikoa na wilaya zenye urefu wa kilomita 2131 zimejengwa na mtandao wa barabara za lami umeongezeka kutoka kilomita 13,235.1 hadi kilomita 15,366.36. Pili, kukamilika kwa ujenzi wa barabara za Kiluvya hadi Mpiji, Itoni, Ludewa, Manda, sehemu ya Lusitu Mawengi kilomita 50, Njombe hadi Makete, Isyonje, pia sehemu ya Moronga Makete kilomita 53.5, Nyamuswa Bunda Kisorya, sehemu ya Nyamuswa Bunda Bulamba kilomita 56.4 na Loliondo Mto wa Mbu, sehemu ya Waso hadi Sale kilomita 50 na njia nane ya Kimara hadi Kibaha kilomita 19.2. Tatu, barabara za changarawe za wilaya zenye urefu wa kilomita 12,876 zimejengwa na mtandao wa barabara za changarawe umeongezeka kutoka kilomita 29,183.17 hadi kilomita 42,059.17. Nne, kukamilika kwa ujenzi wa madaraja makubwa ikiwa ni pamoja na madaraja ya Kitengule Kagera, Wami mkoani Pwani, Msingi mkoani Singida, Tanzanite jijini Dar es Salaam, Kiegea Morogoro, Berega Kilosa, Gerezani Dar es Salaam, Mpwapwa Dodoma na Ruhuhu Ruvuma. Vilevile flyover ya Chang'ombe Dar es Salaam imekamilika na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza umefikia asilimia 94.4. Tano, kuanza awamu ya tatu na ya nne ya ujenzi wa miundombinu ya barabara za mwendokasi yani BRT jijini Dar es Salaam na kukamilisha miundombinu ya awamu ya pili kwa njia ya Mbagala. Sita, kukamilika kwa upanuzi wa viwanja vya ndege vya Mwanza na Songwe pamoja na kuendelea na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ambao utekelezaji umefikia asilimia 64.
Katika uchukuzi, serikali imeimarisha miundombinu ya usafiri kwa kutekeleza miradi mikubwa ya reli, anga na bandari. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, kazi zilizotekelezwa na sekta ya uchukuzi ni zifuatazo: Moja, kukamilika kwa ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR kipande cha Dar es Salaam Makutupora chenye urefu wa kilomita 722, ambapo huduma za kusafirisha abiria kati ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma zimeanza kutolewa rasmi mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2024. Tangu kuzinduliwa kwa huduma za usafiri kwa kutumia treni ya SGR mwezi Agosti mwaka 2024 hadi tarehe 11 Disemba 2024, zaidi ya abiria milioni 1.2 wamesafirishwa kwa kutumia treni hiyo na hivyo kupunguza muda wa kusafiri, kuongeza tija katika biashara na uchumi kwa ujumla kwa kuingiza jumla ya shilingi bilioni 30. Mbili, kuendelea na ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR kwa kipande cha Mwanza Isaka chenye urefu wa kilomita 341 ambao umefikia asilimia 60.82. Makutupora Tabora chenye urefu wa kilomita 368 ambacho kimefikia asilimia 14.53. Tabora Isaka chenye urefu wa kilomita 165 ambacho kimefikia asilimia 6.21. Tabora Kigoma chenye urefu wa kilomita 506 ambacho kimefikia asilimia 6.58, pamoja na kuanza taratibu za manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa kipande cha Uvinza Msongati chenye urefu wa kilomita 280. Tatu, serikali imeongeza idadi ya ndege za abiria na ndege za mizigo za ATCL na sasa inamiliki ndege 16. Nne, kuendelea na ujenzi wa kituo kikuu cha uratibu wa masuala ya utafutaji na uokozi majini katika Ziwa Victoria mkoani Mwanza, yani MRCC, ili kuimarisha usalama wa usafiri ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 67. Tano, uboreshaji wa miundombinu ya bandari umekamilika ikiwa ni pamoja na ujenzi wa gati mpya na kupanua uwezo wa bandari ya Dar es Salaam. Sita, ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 96, ambapo meli ya MV Umoja imekamilika na imeanza kutoa huduma. Na saba, kukamilika kwa uboreshaji wa bandari ya Tanga katika awamu ya pili, ambapo ukarabati wa gati namba 1 na 2 yenye urefu wa mita 300, ununuzi wa mitambo na kuongeza kina kutoka mita 3 hadi 13 umekamilika.
Na sasa tuangazie uwekezaji wa sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini mikataba ya uwekezaji na kampuni ya DP World MEA FZE ya Falme ya Dubai tarehe 22 Oktoba 2023. Lengo ikiwa ni kuimarisha ufanisi wa uendeshaji wa huduma za bandari ya Dar es Salaam na kuongeza makusanyo ya mapato ya moja kwa moja na yasiyo ya moja kwa moja yatokanayo na huduma za bandari. Mafanikio yaliyopatikana tangu Mei 2024 hadi Novemba 2024 ni kama ifuatavyo. Mosi, kuhudumiwa kwa tani milioni 5.022 ambayo ni zaidi kwa asilimia 15 ya shehena tani milioni 4.375 iliyohudumiwa katika kipindi kama hiki kwa mwaka uliopita. Pili, idadi ya makasha iliyohudumiwa na DP World katika kipindi cha Mei 2024 hadi Novemba 2024 ilifikia makasha ya futi 20 yani TEUs 139,719, sawa na ongezeko la asilimia 44 ya makasha hayo ya 96,854 yaliyohudumiwa katika kipindi kama hiki mwaka uliopita.
Tatu, wastani wa muda wa meli kusubiri kushusha mzigo umepungua hadi kufikia siku 7 kwa kipindi cha Mei 2024 hadi Novemba 2024 ikilinganishwa na wastani wa siku 46 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita, yani Mei 2023 hadi Novemba 2023. Aidha, kwa upande wa meli za makasha hadi kufikia Oktoba 2024, DP World imefanikiwa kuondoa kabisa muda wa meli kusubiri kuingia bandarini na pindi zinapowasili katika bandari ya Dar es Salaam huenda moja kwa moja gatini. Mafanikio haya yamechagizwa na uwekezaji uliofanywa katika mitambo ya kisasa na kutumia mifumo iliyoimarishwa ya TEHAMA kuhudumia shehena ya makasha. Nne, kwa kipindi cha Mei 2024 hadi Novemba 2024, serikali imekusanya jumla ya shilingi bilioni 62.44 kama tozo ya pango na mrabaha. Makusanyo hayo hayajumuishi tozo za huduma nyingine ambazo zinaendelea kutolewa na TPA ikiwemo huduma kwa meli na tozo ya matumizi ya miundombinu ambazo kwa pamoja ni shilingi bilioni 451.39 kwa kipindi hicho. Na tano, gharama za matumizi kwa bandari ya Dar es Salaam zimepungua kwa wastani wa asilimia 47. Awali matumizi yalikuwa wastani wa shilingi bilioni 34.52 kwa mwezi katika kipindi cha Mei 2023 hadi Novemba 2023, ambayo yamepungua hadi wastani wa shilingi bilioni 17.93 kwa mwezi katika kipindi hicho hicho cha Mei 2024 hadi Novemba 2024.
Mawasiliano. Serikali imeimarisha sekta ya mawasiliano kwa kufikia mafanikio makubwa kuanzia mwaka 2020 hadi 2024. Moja, wigo wa mawasiliano ya kasi umeongezeka kutoka asilimia 45 hadi asilimia 63. Watumiaji wa internet wa 3G na 4G wameongezeka na huduma za 5G zimeanza. Mbili, upatikanaji wa huduma za simu umeongezeka kutoka asilimia 95 hadi asilimia 97 na upatikanaji wa internet ya kasi katika maeneo ya umma umeongezeka kutoka asilimia 23 hadi asilimia 57 na kuweka anwani za makazi milioni 12,840,805 katika kaya milioni 12,030 na kubandika vibao vya namba za anwani milioni 7,439,715 ambazo zimerahisisha upatikanaji, utoaji na ufikishaji wa huduma.
Na sasa tuelekee upande wa ulinzi na usalama. Serikali inaendelea kuimarisha usalama, kuzingatia umoja na mshikamano. Mafanikio ni pamoja na mosi, kuimarisha jeshi la wananchi wa Tanzania na vyombo vya usalama kwa vitendea kazi. Pili, usimamizi wa mipaka na ushiriki wa Watanzania 5754 kwenye vikosi vya kulinda amani duniani. Tatu, kuongezeka kwa vitambulisho vya taifa na namba za utambulisho. Na nne, kuimarisha utambuzi wa raia na utoaji wa huduma za uhamiaji.
Kukabiliana na majanga. Serikali imeandaa mipango na mikakati ya kupambana na majanga. Moja, kuandaa mpango wa taifa wa kujiandaa na kukabiliana na maafa wa mwaka 2022 na mkakati wa afya moja. Mbili, kuimarisha maghala ya huduma za kibinadamu na kujenga kituo cha taifa cha usimamizi wa maafa Dodoma. Tatu, kutoa msaada wenye thamani ya shilingi bilioni 7.7 kwa ajili ya chakula na mahitaji muhimu kwa wananchi waliokumbwa na majanga. Aidha, serikali imerejesha miundombinu ya maji, umeme na barabara pamoja na ujenzi wa nyumba 109 katika kitongoji cha Waret ambazo tayari zimekabidhiwa kwa waathirika.
Na mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, serikali ilitekeleza diplomasia ya uchumi kwa kuratibu mikutano ya maendeleo na kuimarisha ushirikiano na nchi za Afrika, Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Ilifungua balozi mbili mpya na konseli kuu mbili, na biashara kati ya Tanzania na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki imeongezeka kwa asilimia 61.1. Serikali ilijizatiti kuhimiza Kiswahili kama lugha ya kidiplomasia na kuandaa ushiriki wa Watanzania 5754 katika vikosi vya kulinda amani. Vilevile imeratibu ziara za viongozi kutoka nje ya nchi kutembelea Tanzania na viongozi wa kitaifa kufanya ziara nje ya nchi, ambapo makubaliano na mikataba ya ushirikiano wa kimkakati katika maeneo mbalimbali yamefikiwa, ikiwemo kuwezesha wafanyabiashara wa Tanzania kufikia soko kubwa la Afrika lenye idadi ya watu wapatao bilioni 1.3 baada ya nchi kuridhia mkataba wa uanzishwaji wa eneo huru la biashara la Afrika.
Katika kudumisha muungano, muungano ni nguzo muhimu ya umoja, amani na utulivu wa Tanzania bara na Zanzibar. Katika kipindi cha miaka 4 ya utekelezaji, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Moja, ushirikiano wa wizara na idara za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar umekuzwa, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa vikao 60 vya ushirikiano kuhusu masuala yasiyo ya muungano. Mbili, Uratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar umeimarishwa na serikali imetoa ufumbuzi wa hoja 15 za Muungano ambazo zimeondolewa katika orodha ya changamoto za Muungano. Baadhi ya hoja hizo ni hizi zifuatazo: A. Uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu. B. Uingizaji wa maziwa kutoka Zanzibar. C. Ajira kwa watumishi wa Zanzibar katika taasisi za Muungano. D. Mgawanyo wa mapato yatokanayo na misaada ya kibajeti. Na E. Usimamizi wa ukusanyaji wa kodi na masuala ya ushirikiano wa kimataifa pamoja na mikataba ya mikopo ya miradi mbalimbali.
Na sasa tuangazie uendelezaji wa makao makuu na mji wa serikali. Serikali inaendelea na ujenzi wa awamu ya pili ya majengo 29 ya ofisi za wizara na taasisi za umma katika mji wa serikali. Hadi kufikia Disemba 2024, wastani wa jumla wa ujenzi wa majengo hayo umefikia asilimia 89.3. Kati ya hayo, majengo matatu yamekamilika na yameanza kutumika. Aidha, uendelezaji wa mji wa serikali umeenda sambamba na ujenzi wa miundombinu ya barabara, taa za barabarani, mawasiliano, mifumo ya maji safi na maji taka na usalama, kupanda miti na kuendeleza bustani. Ili kuimarisha makao makuu ya nchi Dodoma, miradi ya kimkakati imeendelea kutekelezwa ikijumuisha ujenzi wa njia za mzunguko zenye urefu wa kilomita 112.3 ambapo ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 80. Ujenzi wa Ikulu ya Chamwino umekamilika na tayari imezinduliwa. Na kwa upande wa uratibu wa shughuli za siasa na bunge, serikali imeendelea kuratibu shughuli za bunge ambapo jumla ya miswada 41 imepitishwa kuwa sheria. Baadhi ya sheria hizo ni sheria ya uchaguzi, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na marekebisho ya sheria za vyama vya siasa.
Mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta ya michezo ni mengi, lakini kwa uchache ni haya yafuatayo. Mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania umepanda viwango katika historia za michezo ya hapa nchini kutokana na juhudi kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita. Timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ya Tembo Warriors kwa mara ya kwanza imeshiriki na kufanikiwa kufika hatua ya robo fainali za kombe la dunia nchini Uturuki mnamo Septemba 2022 na kuiweka nchi yetu katika nafasi ya saba kati ya timu 10 bora duniani. Tatu, timu ya soka ya wanawake yani Twiga Stars imefuzu kwa mara ya kwanza kushiriki mashindano ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake yani WAFCON. Nne, timu za Tanzania za vijana chini ya miaka 20 zimetwaa ubingwa wa CECAFA na chini ya miaka 15 ubingwa wa michuano ya timu za taifa za Afrika yani African Schools Football Championship. Tano, Tanzania kupata fursa ya kuwa mwenyeji wa AFCON 2027. Hii ni mara ya kwanza tangu nchi ipate uhuru. Sita, ujenzi na ukarabati mkubwa wa miundombinu ya michezo ikiwamo kuanza ujenzi wa uwanja mpya wa Arusha ambao umefikia asilimia 20 ya utekelezaji wake. Saba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM kwa mara ya kwanza ameanzisha motisha kwa vilabu vya ndani vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa hususan katika kandanda kupitia goli la mama na ameanzisha knockout ya mama katika masumbwi. Nane, kwa mara ya kwanza Tanzania bara imeweza kuingiza timu nne katika mashindano ya ngazi ya vilabu barani Afrika kwa mwaka 2024 2025. Tisa, timu ya wananchi Yanga imefanikiwa kufika ngazi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. 10, kuingiza timu mbili za Simba na Yanga kwa pamoja kwa mara ya kwanza katika mwaka 2023 2024 katika ngazi ya robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. 11, Tanzania imekuwa mwenyeji wa kwanza wa mashindano mapya ya vilabu barani Afrika yani AFL yaliyozinduliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Basi hayo ni machache tu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Disemba 2024.